Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Yaliyomkuta Aziz Ki msimu huu ni balaa. Tangu aanze mahusiano na Hamisa Mobetto msimu uliopita, performance yake imeshashuka pale Yanga. Maana ukiangalia kwa msimu huu hapa amefunga bao moja tu, yaani tangu ligi ianze mpaka sasa hivi. Na hiyo hapo imempelekea kuwa na matokeo mabaya pale Yanga, kwa sababu ndo mchezaji ambaye walikuwa wanamtegemea, yeye ndo kila kitu, yeye ndo anayefunga magoli mengi kuliko wachezaji wengine. Sasa alichokifanya kwa msimu huu yani inaonekana ni zero kabisa, kwa sababu wachezaji wengi wa pale Yanga na mashabiki wengi wa Yanga wanamtegemea. Alafu yeye baada ya kuangalia uchezaji wake amejikita kwenye mapenzi na Hamisa Mobetto, wakati mwanamke Hamisa Mobetto ni mdangaji, yeye anachoangalia ni pesa, haangalii kitu kingine. Kwa hiyo amemlaghai Aziz Ki mpaka Aziz Ki sasa hivi ameacha familia yake, ameacha ndugu zake, yeye anachoangalia ni Hamisa Mobetto. Na hiyo hapo imempelekea kuwa yani akili yake imekuwa very very confused, kwa sababu moja, ameshapoteza uwezo wake wa uwanjani; pili, amekuwa haelewani na familia yake; tatu, familia yake yenyewe sasa hivi imemtenga, yani anakuwa haeleweki, ameshajichanganya. Na sasa hivi Aziz Ki amejinyonga, sasa hivi yupo hospitali, ndo tunasubiri taarifa zake hapa tujue kama amekufa au yupo hai, kwa sababu ukiangalia mwanamke mwenyewe Hamisa Mobetto anayemng'ang'ania ni malaya, anajihusisha kwenye mahusiano na wanaume wengi. Yeye anachoangalia ni pesa tu, mambo ya mahusiano yeye hayupo. Kwa hiyo Aziz Ki alivyoenda kwa Hamisa alijua atapendwa, anapendwa, alijua ni mapenzi ya kweli, wakati Hamisa yeye anachoangalia pale ni pesa. Kwa hiyo sasa hivi performance yake imeshuka na kiwango chake pale cha kulipwa Yanga kimeshashuka sasa hivi. Yaani mambo yake yamekuwa tafrani na anategemea mapenzi ya kweli kutoka kwa Hamisa. Alafu Hamisa mwenyewe sasa hivi hana mpango naye kwa sababu ameshaona kama huyu mtu tena umaarufu ndo unapotea. Hamisa mwenyewe ameshaanzisha mapenzi na mtu mwingine. Kwa hiyo hapo imemchanganya Aziz Ki, imepelekea mpaka Aziz Ki kujinyonga. Alafu ukiangalia mwanamke anayejihusisha naye kwenye mapenzi, yani sio yule mwanamke ambaye unaweza ukasema ni yupo serious na mahusiano, hayupo serious kwa sababu ameshawahi kutoka na watu maarufu wengi, na yeye anachoangalia ni umaarufu, ila kuhusu mambo ya mapenzi yeye hayapo, kwa sababu yeye anaangalia tu mwanaume mwenye pesa mchune apite zake, kwa sababu watu wenyewe aliozaa nao, ukiangalia watu wengi aliozaa nao ni watu maarufu kama Majizo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anaangalia pale kwamba hapa nacho kama kuna kitu nitapata mchune basi. Akiangalia kitu kama cha kukuchuna akipo anapita zake, kwa sababu yeye ni mdangaji na aliwakilisha taifa kwenye udangaji. Kwa hiyo mambo ya mapenzi kwake hayapo. Yeye anachoangalia tu apate riziki yake aendelee na maisha mengine, kwa sababu ukifikiria mtu hawezi akakupenda kwa mapenzi ya dhati. Mtu ana watoto wawili, ana watoto watatu huko, na Hamisa Mobetto sasa hivi hana mpango wa kuzaa kwa sababu ameshazaa watoto wale wawili na watu maarufu. Sasa hivi hawezi akahangaikia kuzaa, anachoangalia ni pesa. Kwa hiyo Aziz Ki alitegemea atapendwa kweli na Hamisa Mobetto, kitu ambacho sio cha kweli. Alafu ukiangalia upande mwingine, familia ya Aziz Ki ilishamkataa Hamisa Mobetto kwa sababu Aziz Ki ana mke wake kule amemwacha kwao. Kwa hiyo alivyokuja huko, alivyoanzisha mahusiano na Hamisa, familia yake haijakubali, wameanza kumkataa. Kwa hiyo hapo na performance yake pale Yanga ilivyoshuka, akawa very very confused. Kwa hiyo hapo na ikapelekea yeye kujinyonga. Na Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi hapokei simu za ndugu za watu wa karibu wa Aziz Ki kwa sababu anaona ni usumbufu. Mtu mwenyewe umaarufu sasa hivi ndo unashuka, anaangalia mtu mwenyewe msimu ujao kwanza anaweza sisajiliwe na Yanga, wanaweza wakamwacha. Kwa hiyo sasa hivi anatafuta mtu mwingine, alafu Aziz Ki ndo mapenzi yamekuwa moto moto, kitu ambacho Hamisa Mobetto yani hakizingatii kabisa. Yani kwa sasa hivi mapenzi yameshaisha kabisa, maana ukiangalia Hamisa Mobetto hana muda naye kabisa. Na Aziz Ki ameshaona kwamba msimu ujao Yanga wanaweza wakamuacha, maana ufaulu wake pale Yanga ni mdogo kwa sasa hivi. Na Yanga sasa hivi wameshamwona kama huyu mtu sasa hivi anaelekea kuteketea na mapenzi. Kwa hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa Aziz Ki kujinyonga. Na sidhani kama atapona, maana hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Kwa watu wake wa karibu wameshamwona kama Aziz Ki sasa hivi mambo yake sio mazuri kabisa. Alafu sasa hivi yani Aziz Ki akipona inatakiwa aachane kabisa na mpira kwa sababu atakuwa ameshaathirika kisaikolojia. Kwanza ameshatendwa na mwanamke aliyekuwa anampenda ambaye ndo Hamisa Mobetto. Pili, hawezi akajiunga, yani hawezi akaendelea na mpira. Alafu ukiangalia Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaangalia sana kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa sababu ya performance yake ya misimu yote mitatu iliyokuwa imepita hapo nyuma, kwa sababu alikuwa ana perform vizuri. Lakini sasa hivi alitegemea kama timu zote za Tanzania bara zinaweza zikamsajili, lakini kwa sasa hivi hamna timu yoyote itakayomsajili kulingana na matokeo yake mabovu ya msimu huu hapa. Alafu kitu kingine, ukiangalia huyo mwanamke mwenyewe anayedate naye ambaye ni Hamisa Mobetto alishawahi na mapenzi na msemaji wa klabu ya Young African ambaye ni Ally Kamwe. Kwa hiyo hapo imemchafulia sana sifa yake, kwa sababu mtu ambaye ni msemaji wake ambaye ndo anamtegemea kwamba hawa watu wana uhusiano wa karibu, amewahi kutoka na huyo mwanamke naye akajihusisha na mapenzi, inakuwa ni aibu, kwa sababu watu walitegemea kama hawa watu wanaheshimiana, ni watu ambao wapo yani wana ukaribu ule wa hali ya juu. Sasa mwanamke huyo huyo mmoja wote wanakuwa wanadeti nao, yani inakuwa haileti ukaribu. Alafu ukiangalia sasa hivi Ally Kamwe na Aziz Ki hawapatani kwa sababu Hamisa Mobetto amewachanganya wote wawili kimapenzi, na hiyo hapo yani imesababisha Aziz Ki achanganyikiwe kabisa, kwa sababu alishajua kwamba Hamisa Mobetto ni yule mwanamke yani anayependa watu maarufu, na yeye akajiingiza humo humo. Amedeti na msemaji wa Yanga na yeye anajiingiza hapo hapo. Alafu ukiangalia kitu kingine, Hamisa Mobetto ni yule mwanamke ambaye anaweza leo akadeti na Aziz Ki, akiona kama hali ya Aziz Ki hivyo ni mbaya, anaenda kwa mchezaji mwingine, anaweza hata akaenda kwa kocha, kwa Gamondi. Yaani kitu ambacho kinamchanganya Aziz Ki kwamba sasa hivi nikiachwa mimi atakayefuata kwenye hii klabu ni nani? Maana yeye ajali huyu ni nani wala nani. Na inasemekana ana ukaribu wa kisirisiri na kocha wa Yanga ambaye ni Gamondi. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana uhusiano wao na Gamondi umepamba moto baada ya Aziz Ki kujinyonga. Yaani hapo imepelekea watu pale Yanga wachanganyikiwe kabisa. Na wachezaji wengi pale Yanga ndo walikuwa wanamtegemea Aziz Ki. Kocha anamwangalia yeye Aziz Ki, wachezaji wanamwangalia yeye, injinia anamwangalia yeye, msemaji anamwangalia yeye. Kwa sasa hivi imepelekea hadi watu wengine pale Yanga wawe maarufu kama hao akina Prince Dube ndo wanaoshikilia timu sasa hivi kwa sababu ya ujinga wake Aziz Ki. Yaani tunategemea kama sasa hivi atapona, sidhani kama performance itakuwa ni nzuri kama ya misimu iliyopita, kwa sababu yani akili yake sidhani kama itakuwa inaendelea vizuri. Labda sasa hivi kwa upande wa Yanga wamtafutie tu mwana saikolojia ambaye anaweza yani akamfanya Aziz Ki atulie kiakili. Maana ukisema sasa hivi Aziz Ki atulie itakuwa ni uongo, haiwezekani. Mpaka mwanasaikolojia atafutwe au amtafutie tu therapist au counselor ambaye anaweza akakaa na Aziz Ki akasikiliza matatizo yake alafu akamsaidia kuyasolve. Lakini hivi hivi haiwezekani kwa sababu timu yenyewe yani inaonekana kwa msimu ujao haiwezi kumsajili kabisa kulingana na tabia zake alizozionyesha msimu huu. Yaani msimu mzima mtu kufunga goli moja kweli, na ndo mchezaji ambaye alikuwa anaangaliwa kwenye timu, anategemewa kwenye klabu bingwa za Afrika, ndo mchezaji anayeangaliwa kwenye klabu, yani mambo yote Yanga wanavyo Hata wanavyoenda kushindana na timu zingine huko nje, wanamwangalia kwanza Aziz Ki, ndo wachezaji wengine wanafuata. Kwa hiyo yani Aziz Ki alikuwa anatumika kama kioo pale Yanga, lakini kwa sasa hivi kimekuwa yani kama kioo ambacho kimeshajigeuza tayari, hakina faida tena, au kioo ambacho kimeshaanguka chini ambacho unasema sasa hivi hamna kitu. Lakini sijajua kwa upande wao sijajua kwa upande wa Yanga kama watamchukua au wataendelea naye, ila kwa sakata ambalo linaendelea sasa hivi haiwezekani, maana Hamisa ameshawachanganya wote watatu. Ametoka na Gamondi, ametoka na Ally Kamwe, na sasa hivi upo na Gamondi. Aziz Ki ndo huyo kaachwa, ameachwa mataa. Sasa sijajua kama uhusiano wa Gamondi na Ally Kamwe unaweza ukawa mzuri, kwa sababu kama mchezaji na mwalimu wake hawaelewani, hamna kitu kitakachoendelea hapo, itakuwa ni uongo. Kwa sababu Gamondi mwenyewe, yani kwa sakata hilo linaloendelea, lazima atakuwa na bifu na Aziz Ki. Kwa hiyo hapo itampelekea tu Aziz Ki, yani kama atakuwa ananyanyapaliwa na mwalimu wake. Nadhani mnaelewa kama mwalimu wako anakunyanyapaa hata darasani, inaweza ikawaje? Maana unakuwa yani umeshachanganyikiwa, huelewi kama unaelewa au hauelewi. Kwa sababu mtu unayemtegemea kama huyu ndo atanifaulisha, ndo unaona kama yani haelewi, ndo hakuelewi kabisa. Ndo kitakachotokea kati ya Gamondi na Aziz Ki. Kwa hiyo kwa kifupi ndo tunategemea tupate hizo taarifa za Aziz Ki kama amepona au hatapona. Ndo hivyo.
Nikutakie siku njema rafiki yangu, ila usisahau kusubscribe channel yetu penda kujihakikishia kuwa ni mwanachama hai wa AmAizing TV for exclusive news.